Kuna changamoto katika upatikanaji wa huduma za afya katika maeneo mbalimbali. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, inakadiriwa watu bilioni 4.5 duniani kote hawapati huduma muhimu za afya. Ingawa kila nchi ina hatua zake katika kukabiliana na changamoto za upatikanaji wa huduma za afya. Hapa nchini, uanzishwaji wa bima ya afya kwa wote unatajwa huenda mpango huo ukaleta ahueni kwa wananchi, ingawa utekelezaji umeanza katika baadhi ya maeneo.
Unakuta mgonjwa ameugua, hauna hela na una bima inakusaidia. Ila changamoto kwenye hospitali zingine, unaweza ukaenda una bima wakakwambia hizi dawa hazipo kwenye bima. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama zile hospitali ndogo ndogo waweze kurekebisha hizo huduma ili kusudi kama una bima uweze kutibiwa na hiyo hiyo bima.
Utumiaji wa bima una faida, maana kuna muda sisi kama wanafunzi, kuna muda unakuwa huna hela, lakini hata ukiwa unaumwa bima inakusaidia. Unaweza kutumia bima yako kufanyaje, kutibiwa, na pia inakuwa inafanyaje, inapunguza gharama.
Unapimwa, mwisho wa siku unachukuliwa vipimo, lakini unakuja unalipa kwa bima. Ni nzuri kwa sababu unalipa gharama ndogo, lakini inaweza ikakusaidia kwenye magonjwa ambayo yanahitaji gharama kubwa.
Wamiliki wa vituo binafsi vya afya wamegusia masuala kadhaa ambayo yanapaswa kuzingatiwa katika kufikia azma ya kufikisha huduma za afya kwa wote.
Kwa hiyo tutumie experience ya kuwa na hizi bima, yale mapungufu yaliyokuwepo katika wakati hizi bima zikiwa zinaendesha zenyewe kabla ya kuwa na UHC au Universal Health Insurance coverage, tuweze kuboresha, kwa sababu yamekuwepo mambo mengi ikiwepo kuwepo na regulator au mtu ambaye atakuwa ni mtu kati wa kuweza kuondoa yale kutokuelewana kunapotokea kutokuelewana kati ya watoa huduma na bima hizi. Kwa hiyo tumeweza kuilearn na sasa hivi kutakuwa na huyo regulator ambaye atakuwa ni TIRA.
Mkoani Dodoma, wadau mbalimbali wakiwemo Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania Dr. Mugisha amesema ipo haja ya serikali kufanyia kazi na kuboresha katika mapungufu ya huduma ya bima ya afya ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara.
Ni kuboresha huduma za afya. Hiyo itakuwa ni wanaita call in ama buy in, itawasababisha wananchi waweze kutamani wao wenyewe kujiunga na bima kwa sababu ni bora zaidi. Na mfumo huu wa huduma uzitizame kutoka kwenye sekta binafsi, utazame pia kwenye sekta ya umma. Halafu tusiwe na vifurushi. Mimi sipendelei sana vifurushi kwa sababu vinatulimit. Tunatamani anapoweza kwenda kutibiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwananchi kutoka Chadulu, kutoka Tandahimba, naye aweze kwenda kwenye vituo hivyo. Huo ndio ubora tunaotamani. Kwa hiyo uboreshaji wa hizo huduma na unakuja kwa kusomesha madaktari kwa sifa za juu, unakuja kwa kuwekeza miundombinu inayoweza kutoa huduma bora kwa wananchi, inakuja kutengeneza mifumo rafiki ya wananchi kutumia huduma zilizowekezwa.
Lazima tutengeneze benefit package au bima za afya, mafao ya bima ya afya ambayo au kitita cha bima cha afya ambayo mwananchi kwa kipato chake, kwa vipato tofauti tofauti wataona inajibu mahitaji yao.
Tukistick kwenye malengo yale ya bima kwamba bima ifanye kazi ya kuhudumia wale wachangiaji, nadhani inaweza kaenda vizuri, lakini tukiruhusu sasa labda kutokea hiki, kuna ziara hii, kuna activity hii, bima watoe hela, bima watoe hela. Kwa hiyo nadhani hiyo pia inachangia kuumiza huu mfuko.
Tafiti ya mwaka 2023 imeonyesha kuwa ni asilimia 15 tu ya Watanzania wanatumia huduma za bima ya afya, jambo ambalo lilisukuma serikali kuanzisha sheria ya bima ya afya kwa wote. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.